Tabaraka sam'ullah, yani sikio la Mwenyezi Mungu ni tukufu sana. Ile nguvu ya Allah anavyosikia ni ajabu. Asema Mama Aisha, mimi niko na wao chumba kimoja. Mtume alikuwa chumbani kwake Mama Aisha alimkuta Mtume kando kule, wakawa wananong'ona siri maneno yao. Mama Aisha hasikii wala hajui nini kesi gani inaendelea. Asema Mwenyezi Mungu ni mtukufu kusikia kwake ajabu, mimi sisikii na niko karibu. Mwenyezi Mungu amesikia min fawqi sab'i samawat, kutoka juu mbingu saba, amesikia maneno yao na kile walichozungumza. Hivi ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Al-insanu in takallama fallahu sami. Wewe ukizungumza Mwenyezi Mungu anakusikia, uwe popote pale. Nabii Yunus alayhi salam alimezwa na samaki, yuko tumboni mwa samaki. Yule samaki yuko ndani ya kina cha bahari, anapiga mbizi na yeye kwenye bahari, bahari kubwa, na samaki mkubwa na anatembea kwenye maji makubwa, kina cha kirefu sana. Fanada fi dhulumat, Nabii Yunus akamwita Allah subhanahu wa ta'ala, fi dhulumat, kwenye giza, giza la usiku, giza ndani ya tumbo la samaki, giza cha bahari. Nabii Yunus anazungumza na Allah, fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Sema mimi nimedhulumu nafsi yangu ya Allah. Anazungumza na Allah amwokoe ile shida. Allah anasema fastajabna lahu, tulimjibu. Alimsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya samaki, tumbo la samaki, yuko ndani ya bahari. Allah anamsikia sauti, anazungumza Yunus. Inasemekana ulama wanasema alipozungumza na Yunus, malaika wakawa wanazungumza mbinguni, wanaambia sautu ma'ruf, hii sauti kama vile twaijua, lakini sauti hii inatoka kwa mnyonge, sehemu mbali sana. Allah subhanahu wa ta'ala akauliza, ala ta'rifuna man hu, yani nyinyi hamjui huyu ni nani? Abdi Yunus bin Matta. Allah akamwambia malaika, huyu ni mja wangu Yunus, anazungumza na mimi fi batni al-hut fi qa'ri bahri mudrim, yuko ndani ya tumbo la samaki, giza kwenye bahari, anazungumza na mimi. Malaika akamwambia, basi huwezi kuhurumia, anakuomba kila siku akiwa na raha zake, leo yuko kwenye shida. Ndizo akamwambia, la uhibbu an asma'ahu, ambaye mimi nimesikia kitambo, basi nasikia raha kumsikia ananiita, anazungumza na mimi. Baadaye Mwenyezi Mungu akamwamuru yule samaki, akamtapika Yunus. Fastajabna lahu wanajainahu min al-gham. Allah anasikia unalolizungumza, Allah anasikia. Wa in sakata fahuwa alim, ukizungumza na kusikia, ukinyamaza anajua unawaza nini, wewe unataka kufanya nini. Wa in taharaka fallahu basir, ukinyanyuka unakwenda, anajua wapi unakokwenda, anaweza kufanya nini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakana tumheshimu kwelikweli. Alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma lam yakun kaifa kana law kana kaifa kana yakun. Allah Subhanahu wa Ta'ala alima ma kana, amejua yaliyofanyika, yaliyokuwa zamani anayajua. Wa alima ma yakun, na Allah anajua yanayoendelea hivi sasa, nini kinachoendelea. Wa alima ma sayakun, Allah anajua yatakayofanyika baadaye ni nini. Wa alima ma lam yakun, na Allah anajua ambayo hayajakuwa. Lau kana, lau yatakuwa, kaifa kana yakun, yatafanyika vipi? Hii ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraish walipozidiwa nguvu ya da'wa, wanaona Uislamu unaaminiwa na watu, wanakuja watu kutoka nje ya Makka, wakija na muamini Muhammad, wanaondoka na da'wa ya Uislamu. Makuraish wakaona tukimnyamazia Muhammad atapendua dola yetu na kutuzidi nguvu. Wakakaa kikao katika bunge lao Daru Nadwa, wakaitana wale wazee wa butunu Quraish.
Basi wakakutana Makuraishi pale. Abu Jahal ndiye spika wao, ndiye mkubwa wa Quraish. Kabla akasema kufungua kile kikao, akamwambia bwana, nataka nidhamu ambayo itaendelea hapa, anayetaka kuchangia rai yake, anayetaka kuzungumza azungumze kwa taratibu, lialla yasmaa rabbu Muhammad, asije Mungu wa Muhammad akasikia, fayukhbira Muhammadan bima naqul, alafu ikawa kazi bure, yote tunayozungumza aeleze Muhammad. Kwa hiyo hapa tuzungumzeni siri, anayesimama kutoa rai yake azungumze na sauti ya chini, lialla yasmaa rabba Muhammadin, yani wataka kuficha Mwenyezi Mungu asisikie. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, wa asirru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Wa asirru qawlakum, fanyeni siri mazungumzo yenu, au ijharu bihi, au mzungumze na sauti, inna Allaha alimun bidhati sudur. Mwenyezi Mungu hahitaji sauti yako kuisikia, yeye anajua yaliyoko vifuani mwenu. Tena Mwenyezi Mungu amezungumza lugha ngumu, bidhati sudur. Ulama wanasema sadrun na qalbun ni kitu tofauti. Sadr na qalb, sadr yani sadrun na qalb, kifasiri mafasiri moyo, lakini sadrun ni mahali kutangulia mawazo ya mtu akiwa nayo yanakuwa kwenye sadr. Hajaambia mwanadamu yoyote, amewaza peke yake nafsi yake yeye, anafikiria ni jambo atalifanya au ni maneno atayazungumza, kisha baada ya muda yanatoka na kuja katika kalbi, katika moyo, kwamba sasa ameweka azma ili jambo atalifanya na amepanga ni wakati gani. Sasa Mwenyezi Mungu hasemi inna Allaha alimun bima fi qulubikum bima fi sudur. Allah anajua yaliyoko kwenye sudur. Wewe tangu unawaza unafikiria, hujaamua, lakini mawazo yanatembea. Mwenyezi Mungu anajua, ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Na Allah subhanahu wa ta'ala anajua mnayoyafanya, ma taksibun. Alkasbu huna al-amal. Mwenyezi Mungu anatumia neno kasb, bima taksibun, hakusema bima ta'malun. Amemaanisha alkasbu ni kazi, bima taksibuna. Mwenyezi Mungu anajua mnayoyafanya, kazi zenu zote anazijua Allah. Na alkasbu nau'an, kazi ziko mara mbili anazifanya mwanadamu: kasbun yaudu bimanfaa wa kasbun yantahi bimadhara. Kuna kazi mwanadamu ataifanya apate faida, manufaa mazuri. Kuna mengine hufanya mwanadamu madhara, mwisho wake kujidhuru, hasara. Kwa Mwenyezi Mungu anajua mambo yenu yote, wa ya'lamu ma taksibun. Na lugha hii ya Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutujulisha jambo moja la maana sana, kwamba katika maisha yetu kullu haraka laha hisab, yani wewe katika dunia yako chochote kinachopita kwako usione kimeenda hivi bure, kuna hisabu mpaka kazi zako unazozifanya, mambo yako yote, kila kullu haraka wa kullu saktatin. Hakuna mwanadamu ambaye hana kazi anayofanya. Kullu insani lahu hirfa fil hayat, kila mwanadamu ana kazi yake anaendelea nayo dunia hii. Hunaka insanu fi hirfatihi sadiqun wa aminun wa mutqinun wala yaghushu ahada. Kuna mtu ana kazi yake, kibarua chake, ima awe ni mtu wa ofisi, anafanya kazi za ofisi, anafanya kazi benki, ima ni mtu anafanya kazi mkono, ni makanika mathalan, watu wanaletea magari yao pale wanarekebisha, ana ufundi wowote wa aina, ni fundi wa kushona, ni shushaina, ni chochote, kazi yoyote mtu anafanya. Mwanadamu atakana awe mkweli, sadiqu, uwe mkweli katika ile kazi yako, aminun, na uwe mwaminifu, wa mutqinun, na ile kazi uifanye nzuri, wala taghusha ahada, na usisubutu kumhadaa yoyote, kumfanyia ghushi mwanadamu mwenzako. Yani anapokuja mtu mathalan amekuachia kazi yake, basi fanya vizuri, Ile kazi kuwa mwaminifu, yeye awepo asiwepo, Mwenyezi Mungu yuko na wewe, anakuona. Ile kazi unayoifanya Mwenyezi Mungu anakuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Yunus, wama takunu fi sha'ni wama takunu fi sha'ni wama tatlu min Qur'an wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah anasema iwe nyinyi mnasoma Qur'an au jambo lolote mnalolifanya, kazi yoyote mnayoifanya, shuhudan idh tufiduna fihi, sisi tunawaangalia mnafanya nini. Shuhuda. Mathalan, mtu ameajiriwa analisha mbuzi, unatoka na mbuzi za mtu unakwenda nazo msitu huko na nini, basi kule kule kuwa mwaminifu, Mwenyezi Mungu anakuona. Wa ya'lamu ma taksibun, usije ukauza mbuzi wa mtu kwa jamaa anatembea amekufa, na Mwenyezi Mungu aliona wewe ulimuuza ukachukua hela zao, ulipiga bei. Mwenyezi Mungu anakuona. Uwe kweli sadiq, amin, mwaminifu, alafu usifanye ghushi, usimwandae mtu. Kama ni mwana biashara, basi kuwa kweli katika biashara yako, usimuuzie mtu kitu ambacho tayari kime expire, tarehe yake imekwisha, na unajua mtu ana haraka hawezi angalia, na unajua hii kitu tarehe yake imepita, unamuuzia kwa sababu ana haraka, pengine kwa gari yake imeenda. Makosa, Allah anakuona. Wa ya'lamu ma taksibun. Sasa kuna watu ni waaminifu katika kazi zao, katika mambo yao. Wewe usimwogope yule aliyekuajiri kazi, muogope atakaye kuhesabu yawm al-qiyama. Siku moja Umar ibn al-Khattab alikuwa anasafiri na mwenzake, wakamkuta bwana mmoja rai ghanam, anachunga mbuzi katika Sahara. Sema Umar akamwambia, bwana, tuuzie mbuzi mmoja, tuna njaa. Yule bwana akamwambia, mimi siwezi wauzia. Kwa nini? Akamwambia, mbuzi si zangu, ana rai mbuzi hapa na mwenyewe, mimi nimeandikwa kazi tu. Kama basi kulli sahibika akalahu dhib, tatizo liko wapi? Wewe mwambie ameliwa na mbwa mwitu, sitakupa darahim zitakusaidia. Yule bwana akamwambia ukweli, dirham utakazonipa nazihitaji sana, nazihitaji sana, lakini mimi wakati nitawauzia yule mbuzi nichukue dirham, alafu nirudi nimwambie yule mbuzi ameliwa na mbwa mwitu, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Fa aina Allah. Hii kesi maana yake tutaimaliza rahisi mimi na nyinyi, lakini haijakwisha. Sisi tumemalizana, lakini haijamalizika. Mwenyezi Mungu atataka haki kwa mwenye mbuzi, atataka ile dhulma iliyofanyika lazima ilipwe. Siku ya Kiyama tutatoa wapi mbuzi wa kumrudishia mwenyewe? Mwenyezi Mungu yuko wapi? Awe haoni na hajui yanayofanyika. Umar ibn Khattab yule bwana alikuwa hajasilimu, si Muislamu, lakini alikuwa na imani Mwenyezi Mungu anajua kila. Inasemekana alikuwa Abdullah ibn Mas'ud. Umar ibn Khattab aliendelea safari yake, alipokwenda, aliporudi akamtafuta yule bwana, akaenda mpaka bwana wake akamnunua, akamwambia, wewe bwana uko huru, si mtumwa tena, nenda zako, ishi maisha yako. Akamwambia, a'taqadka hadhihi alkalima fi dunya, hili neno ulilolisema fa aina Allah. Umar alikuwa anasafiri lakini anakumbuka ile fa aina Allah, kama hili neno limekuacha huru duniani, wa arju an tu'tiqaka fil akhirah, na neno hili natarajia litakuokoa na adhabu akhirah. Kwa hivyo unapokuwa wewe una kazi zako unafanya, kuwa kweli na usiogope wanadamu, muogope Allah subhanahu wa ta'ala ambaye la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Na kuna mwingine insan sayyi'un ma'a al-akharin la yubali sum'atahu itlaq. Kuna watu hawajali, yani jina lake liharibike nini, mtu anafanya anavyotaka, lakini haitakikani hivyo. Mwanadamu takikana uogope Allah, sababu yeye anajua kila kitu, wa ya'lamu ma taksibun. Na ndio kuna watu katika kazi zao fanya kazi za haramu, biashara za haramu, Mwenyezi Mungu anamuona, fanya kazi ya halali, ile ile kidogo unachopata, kile kidogo unapata.
Ima ni muujiza, aya ni jambo lolote ambalo ukishaona lile jambo unamkumbuka Mwenyezi Mungu, unamjua Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hivyo wama taatihim min ayatin, yawezekana ni adhabu, ama min ayatin inaweza kuwa ugonjwa pia ni aya min ayati rabbihim. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta maradhi kwa mtu, ukaona ile hali yake, mtu alikuwa na nguvu zake, anatembea, anafanya kazi zake, leo hawezi kunyanyuka pale alipo, hawezi kwenda mahali popote. Mwenyezi Mungu unaposhuhudia hali kama ile ni aya, Mwenyezi Mungu anakuonyesha alama ya nguvu zake kwamba mimi naweza kuchukua hatua kwako, naweza kukuadhibu kwa yale maovu unayoyafanya, naweza kukubadilisha hivi ulivyo ukawa mwingine. Sasa Allah anasema kuna watu nyuma waliotangulia wakimaasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawaadhibu pale pale, anawaletea adhabu. Lakini sisi ummati Muhammad, kwa rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hatuangamizi, lakini kuna yale anayoyafanya ya kukuonyesha kwamba nguvu zake zipo na anaweza kuchukua hatua kwako. Sasa wanadamu kila wanapoona aya, dalili ya kuwa uwezo wa Mwenyezi Mungu upo, hujifanya hawaelewi, wa hum mu'ridun. Mtu ajabu, unaweza kupishana na mtu njiani, maskini anatembea na magoti yake, anatambaa na magoti yake. Wewe unapomwona yule ni aya min ayati llah, Mwenyezi Mungu anakuonyesha alama na uwezo kwamba hii miguu wewe unaotembea nayo, ukimkosea adabu na kutoshukuru, naweza kufanya hivyo, naweza kukubadilisha ukawa hivyo, ukawa huwezi kutembea hivi unavyotembea. Nguvu ulizo nazo Mwenyezi Mungu anaweza kukunyang'anya. Kwa hivyo unapoona mambo kama yale yatakana, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukimwona mtu ambaye ni mubtala, unashukuru alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathira min khalqi. Mwenyezi Mungu namshukuru amebakisha salama mwili wangu, viwiliwili vyangu, tofauti na wengine aliyowapa mtihani. Allah anasema faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaa, hakika walikanusha haki ya Mwenyezi Mungu ilipowajia kwao. Ilipokuja haki kutoka kwa Allah walikanusha, walikataa kuamini. Fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, lakini haya yote walioyakanusha kuna siku watakuja yaamini. Yale wanafanya maskhara, wanamchezea shere mtume wa Allah, hawataki kuamini, wanafanya mipango. Kuna wakati mwanadamu ataamini. Ulama wanasema ikhtiyaru al-iman ikhtiyaru waqti faqat, yani mwanadamu kuamua kuamini na asiamini, anao uwezo huo. Wewe kuamini Qur'an ni kweli, usiamini, maamuzi yako, lakini khiari hiyo ni ya muda. Kuna wakati ukifika utaamini, kuna wakati ukifika utaamini tena, si khiari, naamini lazima mwenyewe yale mambo tukiona naamini. Mufassiri wanasema kullu alhaqaiq allati jaa biha alanbiya, yale maneno yote manabii waliyozungumza, ushahidi wanaoleta manabii kwa wanadamu na wakakataa, hawakuamini, si kweli. Yakshifuha inda almaut, mwanadamu yanamjia yote wakati wa kufa, na wakati ule anaamini, lakini imani haikutakiwa wakati ule. Allah anasema la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Wewe ulitakana kuamini mapema, kisha ile imani uifanyie kazi, fanya ibada na amali. Mtu anaamini saa al-maut, wakati roho inatolewa, imani ile haikubaliwi. Kila.